Karibu katika siku nyingine ya Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga. Kubwa zaidi katika Yanga TV leo hii ni kutinga robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwa kikosi cha Yanga baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Nelson Mandela huko Sumbawanga mkoani Rukwa.
Ya kazi nzuri ya Deus David Kaseke akiitengeneza.
Ni kazi nzuri ile ya Zawadi Mauya aliyeingia ndani akamtazama Yacouba Songne wapi amekaa, akawapepeta pepeta hivi, akaichambua ngome ile, akautenga mpira uzuri kweli kweli, ukaenda
Kabla ya mchezo wa hatua ya 16 bora wa kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Tanzania Prisons, Yanga ilikuwa imetoka kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Gwambina FC katika mchezo wa ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara. Pia Yanga hivi karibuni ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Biashara United kutoka Mara katika ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara. Ikicheza kwa tahadhari kubwa dhidi ya Tanzania Prisons, Yanga ilipambana vilivyo kupata bao la mapema, lakini hadi mapumziko hakuna timu iliyoweza kupata bao. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi na ilipofika dakika ya 53, Yacouba Songne aliifungia Yanga bao pekee la ushindi akimalizia pasi safi kutoka kwa Saido Ntibazonkiza. Yanga sasa inasubiri kucheza mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo sasa itarejea katika maandalizi ya mchezo unaofuata wa ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sports Club utakaochezwa Mei 8 mwaka huu. Wachezaji wa zamani wa Yanga nao wamekuwa na jicho la pili kuelekea mchezo huo wa watani wa jadi. Bakari Malima Jembe Ulaya, huyu ni beki wa zamani wa Yanga, anaanza kuelezea mechi anayoikumbuka dhidi ya Simba, pia kile anachokiona kuelekea mchezo ujao wa watani hao wawili wa jadi.
Game mimi ninazozikumbuka za Simba na Yanga ni game nyingi sana, lakini kuna game moja ambayo utakuwa naikumbuka ambayo unaona kama hii inayokuja hii ya tarehe 8 ya Simba na Yanga kama vile zinawiana wiana yani. Manake mimi nakumbuka msimu wa 94 95 nikiwa Yanga Afrika. Yanga ujue walitimua wachezaji wao karibia robo tatu ya wachezaji wote, wakawa wamewafukuza, alafu wakawa wamewapandisha vijana wa Yanga Yoso Black Star kipindi kile yani. Vijana walikuwa wengi sana. Sasa ikaje ikatokea game kama hii ya Yanga na Simba. Sasa ujue kwanza mazingira yaliyokuwepo, watu wa Yanga kwanza walikuwa wameshakata tamaa. Maana ukija ukaangalia Simba walikuwa na kikosi bora, walikuwa ujua kina Madaraka Suleiman, kina Mchunga Bakari, wakina Dua, wachezaji walikuwepo wengi sana wazuri, wakina Edward Chumila. Simba walikuwa na kikosi kizuri yani. Sasa ukija ukaangalia sisi Yanga Afrika ndio hicho kama ninavyokuambia kilikuwa kikosi yani cha Yanga Yoso yani. Walikuwepo wakina Maalim Saleh Romario, kina Mzee Abdalla, kina Anuari Awazi Kaito, kina Katundu, kina Silvanus Ibrahimu, na mimi mwenyewe nilikuwepo, na bahati nzuri tukawa kidogo na wazoefu wachache kama Ruben Mgaza. Lakini mpaka siku ya mchezo inafika, watu wa Yanga walikata tamaa kabisa, walikuwa wanajua tunaenda kuaibika kule, tunaenda kupigwa si chini ya goli 5 au 6. Lakini sasa kama sisi wachezaji tukawa tumewatoa hofu watu wa Yanga, tumewaambia kabisa msiwe na wasiwasi, sisi tuna uhakika tutapambana. Maanake pamoja mnakuwa mnaona kama hii Yanga haiwezi kaimili yani kishindo cha wachezaji wa Simba, lakini sisi tunajua kabisa tuna uwezo wa kupambana nao wale. Na kweli siku ya mchezo ilipofika tumeingia pale shamba la bibi. Wapenzi wa Yanga kwa kweli walikuwa wachache. Simba ndio karibia robo tatu walikuwa wameujaza ule uwanja. Lakini sisi tuliingia kwa kupambana, na bahati nzuri ujue tulipambana mpaka dakika ya mwisho. Watu wa Simba hawakuamini ile mechi tulitoa nao draw bila bila yani.
Simba yani wakaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe, kama tumewakosa hao watoto Yanga Yoso hatutawapata tena. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani kwa sasa hivi naviona kama ndio game hii inayokuja. Watu wa Yanga kwa sasa hivi wanakuwa kama vile wamekata tamaa. Lakini mimi bado na imani kabisa. Ujue hizi mechi za Simba na Yanga si kwanza mechi ambazo zinatabirika. Ndio maana mimi na imani au nawaambia watu wa Yanga wasikate tamaa wala wasiwe na wasiwasi. Na uhakika kabisa hii game maanake kwetu sisi wachezaji ndio mechi za kuosha nyota. Na uhakika hii game wachezaji wa Yanga watafanya kweli yani. Hawatakubali yani kufungwa kirahisi rahisi yani. Pamoja Simba sasa hivi inaonekana wako vizuri, lakini na uhakika kabisa wachezaji wa Yanga wataingia katika hiyo game kwa ajili ya kuwatoa machozi watu wa Yanga na kupata matokeo. Na game nyingine ambayo naweza nikaikumbuka, ni game nyingi zilipita, na kuna game moja ilikuwa 99, msimu wa 99 2000. Ilikuja hivyo hivyo na situation kama hivyo hivyo. Simba walikuwa na kikosi kizuri, alafu na sio Yanga tulikuwa na kikosi kizuri, lakini sasa kukawa kumeingia kama fitina fulani hivi, yakawa yameingia ingia maneno kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wamechukua mlungula, wamechukua pesa. Sasa zile habari ujue zilitapakaa sana. Na mbaya zaidi ujue katika hizi timu mbili kunakuwa kuna mamluki. Kuna watu ambao yani sisi yani baadhi ya wachezaji tulikuwa tunawajua kabisa yani hao watu sio wa upande wetu. Lakini wakawa wamejipenyeza wanaonekana kama wa upande wetu, ndio wakawa wamesambaza sumu kwa watu wa Yanga kwamba wakina Malima, wakina Kizota, kina Lunyamila, yani kina Idimoshi, yani wachezaji wengi wengi, kina Manyika, kwamba tumechukua pesa. Kitu ambacho baadaye bahati nzuri tukaja tukakaa na Abbas Tarimba, yeye mwenyewe akaja akatuuliza, wanangu, tunasikia hivi na hivi. Tukamwambia mzee, usiwe na wasiwasi, hizi tunajua ni propaganda tu. Sasa hivi hapa watakuja paka watu wa Simba kuja kuwanywesha sumu kwamba wametupa sisi hela, lakini mpira unachezwa hadharani. Tunachowaomba, njooni mtuhukumu pale uwanjani. Kama mkiona yani performance yetu sisi ni mbovu, basi kubalini hayo maneno. Na kweli Tarimba akatuambia kabisa, wanangu, mimi nawaamini. Walikuwa na wakina mzee Katundu, kina mzee Matunda, wakasema wanangu, tunakwenda uwanjani, lakini kitakachotokea uwanjani ndicho tutakachowahukumu. Kweli wakaja uwanjani kishingo upande, lakini tunashukuru ile game tulipambana kufa na kupona. Maana bahati nzuri wachezaji wenyewe kwa wenyewe tukawa tumeambiana kabisa, jama, hii mechi ili kuwafumba watu mdomo inatakiwa tupate matokeo. Na kweli ile game tuliwapiga Simba goli 3-1. Magoli yalifungwa na Kali Ongala, Salvatore Edward na Idi Moshi. Tukawa tumewapiga Simba goli 3-1. Goli lao la Simba alifunga Jumaamiri Pele wa Mwanza. Sasa ujue vitu kama hivi kwenye hizi dabi za Simba na Yanga huwa kuna mambo mengi sana. Sasa hivi najua maneno yatakuwa yamesemwa mengi sana yani kwa ajili labda ya kuizoofisha Yanga. Lakini mimi na uhakika wachezaji ni ujue wana akili zao timamu. Hii katika huu msimu wanajua kabisa ili kuwafurahisha wapenzi wa Yanga ni kuifunga Simba. Ndio maana mimi nawatoa hofu watu wa Yanga sasa hivi wasisikilize maneno ya watu, wanachotakiwa waiamini Yanga Afrika, na uhakika kabisa kwa hiki kikosi kilichopo kina uwezo mkubwa sana wa kuifunga Simba. Na inachotakiwa sasa ni kwenda kuisapoti uwanjani. Ujue mshabiki ni mchezaji wa 12. Sasa wakisema wasusie kwenda uwanjani wanaweza wakawa wamewazoofisha paka wachezaji. Lakini watakapoingia uwanjani kuwapa nguvu, hiki kikosi kilichopo mimi na uhakika kabisa yani kina uwezo wa kuwafunga Simba yani pasipo mashaka ya aina yoyote yale.
Sekilojo Chambua, huyu ni kiungo wa zamani wa Yanga, na yeye kama ilivyokuwa kwa Bakari Malima anaanza kwa kuzungumzia mechi anayoikumbuka na kile anachokiona kuelekea mchezo ujao wa watani wa jadi.
Mechi ambayo naikumbuka sana kati ya mechi kati ya Simba na Yanga au Kariakoo Derby, kusema kweli ni mechi nyingi ambazo nazikumbuka, lakini nasema hivyo kwa sababu nimepata bahati ya kuifunga Simba mara nyingi, na mara nyingi ukiifunga Simba ni jambo la kufurahisha na ni mechi kubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo labda naweza kuitaja moja kati ya hizo goli 7 ambazo niliwafunga Simba, ambazo mimi binafsi nasema kwamba zilikuwa kubwa na zilikuwa nzuri kwangu, kwa sababu unapoifunga Simba ni jambo la afya kwa watu ambao wanaipenda klabu ya Yanga, lakini vile vile Kila mwana Yanga anafurahi. Kwa hiyo mechi ambayo naweza kusema ni ya kimazingira tu, ni kwamba mechi ya Ligi ya Muungano iliyochezwa mwaka 1997 ilikuwa mechi ya marudiano kati yetu na Simba iliyofanyika katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Wakati ule makamu wa rais Omari Ali Juma marehemu ndiye alikuwa mgeni rasmi. Naikumbuka kwa sababu mbili. Nilitoka kupata mtoto wangu wa kwanza ambaye amezaliwa mwaka 1996, anaitwa Lisa Sekilojo Chambua. Lile goli nililofunga nilimpa zawadi kwa sababu goli lenyewe ilikuwa sisi, mazingira ya mchezo ilikuwa lazima Yanga sisi tushinde ndio tunakuwa bingwa. Lakini huo bingwa wa Ligi ya Muungano unakuwa kwa mara ya tatu mfululizo. Na hivyo kwa sheria zile lile kombe tulilichukua moja kwa moja. Na sababu nyingine ni kwamba Simba wao ilikuwa wakipata draw tu wao wanakuwa mabingwa. Kwa hiyo mimi nilifunga goli katika dakika ya 88. Wakati huo watu wengi walikuwa washaanza kuondoka uwanjani, mimi nikaweza kufunga goli hilo na hivyo kuifanya klabu yangu ya Yanga kutoka na ushindi, na si ushindi tu lakini pia na lile kombe la Muungano. Wakati ule tunacheza Ligi ya Muungano likawa tumelichukua moja kwa moja kwa sababu ilikuwa ni mara ya tatu mfululizo. Kwa hiyo hiyo ndio mechi ambayo naikumbuka kutokana na mazingira hayo ambayo nimeeleza hapo awali. Ni mchezo utakao kuwa mgumu kwa sababu kama ulivyosema dabi ya Kariakoo inakuwa haina mwenyewe. Na kama ulivyosema ni kweli kikosi cha Simba kinaonekana kiko bora ukilinganisha na Yanga, lakini hiyo haijalishi kwa sababu kwa historia ya hizi timu ni kwamba hakuna mwenye uhakika wa mechi hiyo kutokana na hiyo pressure. Kuna pressure kubwa kwa wanachama, kuna pressure kubwa kwa mashabiki na nchi kwa ujumla, na ni game ambayo inazungumzwa sana mitaani na kila vyombo vya habari. Nakumbuka hata kipindi tunacheza sisi tulikuwa ikikaribia huu mchezo tunakatazwa hata kusoma soma magazeti kwa sababu yanaweza zile habari zinazoandikwa unaweza ukaona kwamba labda zinaweza zikatutoa katika mchezo. Hivyo inaonyesha hiyo picha kwamba ni mchezo ambao unakuwa mgumu na wenye pressure kubwa. Kinachotakiwa kwa wachezaji ni kuondoa hiyo pressure. Ni kuiondoa hiyo pressure ndiyo siri ya mafanikio. Lakini pia vile vile pia wachezaji wanatakiwa waandaliwe kisaikolojia ili waweze kuimudu hali hiyo wanapokuwa uwanjani, kwa sababu unapokuwa huna wasiwasi, huna hofu, huna uoga, na mchezaji mkubwa ndivyo inavyotakiwa awe. Lazima aweze kucheza mechi kubwa kama hizo, kwa sababu ndiyo mechi ambazo zinamtangaza zaidi kuliko mechi nyingine. Kwangu mimi nilikuwa sina wasiwasi kusema kweli ninapokuwa tunacheza na Simba kwa sababu hiyo. Kwanza niligundua ni mechi kubwa ambayo kila mtu anaifikiria, kila mtu anaizungumza. Kwa hiyo unapofanya vizuri ndiyo pale mchezaji unapokuwa maarufu na kupata umaarufu mkubwa. Kwa hiyo niwatake wachezaji wetu hasa wa Yanga kwamba mechi hii wasiogope, ionekane kama ni mechi ya kawaida kabisa, kama ambavyo tumefanya katika mechi mbili zilizopita. Nadhani ilikuwa msimu uliopita pale ambapo tulidraw mechi ambayo watu wengi hawakutarajia. Tukatoka 2-2 kwa magoli yaliyofungwa na Mapinduzi Balama na goli lingine lilifungwa na Banka. Unaweza kuona hata watu Simba wenyewe walishangaa. Kwa hiyo niwaombe wachezaji wa Yanga kwamba ni mechi ya kawaida, ni mechi ambayo inamtangaza mchezaji, waingie pale wakijiamini na viongozi na wanachama pamoja na mwalimu, kazi yao iwe tu kuandaa wachezaji kisaikolojia waweze kukabili ile pressure inayotokea pale uwanjani, kwa sababu ndio siri pekee ambayo mchezaji unaweza ukaimudu kwa kuingia katika mechi ambayo ina pressure kubwa. Waondoe pressure kabisa na wasio na wasiwasi, waingie kuipigania timu, waingie wakiwa wanajua kwamba watashinda, waingie wakijua kwamba wao wako 11 na Simba watakuwa 11. Kinachotakiwa kila sekunde ya mchezo, unapocheza na timu yoyote inayoonekana nzuri, kila sekunde ya mchezo lazima ufanye marking kubwa, lazima uikabe, uilinde kila sekunde ya mchezo. Ukifanya hivyo na kucheza kwa juhudi, sina shaka kwamba tunaweza kufanya vizuri katika mchezo ambao unakuwa mara nyingi hakuna kikosi kibovu cha timu moja na kikosi kizuri cha timu nyingine. Maisha yangu ya soka nilikuwa naamini katika kupambana, kufanya mazoezi na uwezo wangu binafsi na fikra ambazo huwa naziweka ninapokuwa kiwanjani. Unajua, ukiwa mchezaji mkubwa unakuwa na maarifa yako maarifa ya jumla ya timu, lakini pia kama mchezaji unazo akili zako, una akili yako ambayo unaingia nayo uwanjani.
Hasa ukisoma timu pinzani, madifenda wake wanachezaje, goalkeeper wao yukoje. Na mechi zile nikwambie tu kitu kimoja, ni mechi ambayo ina pressure katika timu zote mbili, sio Yanga tu. Kwa hiyo mchezaji ukienda pale ukatulia, unaweza ukafanya kile ambacho mwalimu amekufundisheni na kuweza kupata ushindi. Hili la ushirikina linaweza kuwa linafanya, lakini kwangu mimi silioni kama ni jambo la muhimu katika maisha yangu ya soka. Hivyo hata wachezaji wa sasa waingie pale wakijiamini wao wenyewe kama wachezaji, kwa sababu ndio wachezaji wetu wa Yanga wa sasa. Wajiandae kisaikolojia, wajiandae vizuri, wawe wana ile ari ya kuipigania Yanga, kwa sababu Yanga ni timu ambayo ina mashabiki wengi na watu na ina historia kubwa katika nchi yetu kuanzia uhuru na mpaka maendeleo yake kiujumla. Kwa hiyo wana sababu kubwa ya kupigana na kwa pamoja ili kuipatia timu ushindi na vile ili kuweza kuwapa furaha wananchi wote ambao kama unavyojua ni klabu inayoitwa klabu ya wananchi.
Na sasa twenzetu tawini, na leo tupo katika tawi la Yanga la Dunga Msisiri lililopo Mwananyamala, Dar es Salaam. Hawa wanaelekea kufanya uchaguzi. Tawi hili limehamia kutoka mahala lilipokuwa awali kwenda Msisiri, ambapo uongozi umepata makao mapya na ofisi mpya ipo katika mchakato wa kupigwa rangi. Lakini kubwa kwao kwa sasa ni zoezi la uchaguzi utakaohusu nafasi zote za uongozi, kuanzia mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu na katibu msaidizi, pia wajumbe wanne wa kamati ya utendaji. Tuanze kwa kuwasikiliza katibu na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi huo.
Yanga oye! Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ramadhan Salum Chambuso, ni katibu wa kamati ya uchaguzi. Kamati ya uchaguzi tupo naye na mwenyekiti wangu, lakini katika upangilio wa uchaguzi wa tawi letu la Dunga Msisiri tumepangilia uchaguzi ufanyike tarehe 1 mwezi wa 5. Siku hiyo ndio itakuwa siku ya uchaguzi, itakuwa siku ya Jumamosi. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafanyika uchaguzi vizuri sana, kwa sababu tumejipanga vizuri kuweka uchaguzi wetu uwe wa mfano wa matawi mengine yote Tanzania ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Tawi letu la Dunga ni la muda mrefu, lakini kwa muda mrefu tulififia katikati hapa, lakini sisi ndio wale watu ambao hamasisha hata katika uwanja wa Taifa tukiwa na ngoma zetu na vibwagizo chungu mzima. Kwa hiyo tunalirudisha tawi hili na makao makuu wanatujua kwamba sie ni nani katika hamasisha. Kwa machache ndio kwa nayo kuhusu kuongelea uchaguzi hapa, namalizia hayo, lakini tutaendelea kuongea zaidi baada ya uchaguzi kumalizika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jina langu naitwa Abdalla Bakari Muki. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, pia ni kiongozi wa upande wa ujenzi wetu wa tawi letu la Dunga Msisili. Nalizungumzia upande wa uchaguzi kama mwenyekiti wa uchaguzi. Uchaguzi naelekea kwamba kama alivyozungumza katibu wangu, mimi nadhani sina la kuongeza. Mtiririko mzima aliozungumzia katibu wa kuendea uchaguzi wetu kama alivyozungumza umepangwa vizuri, na tunatarajia kuwapata viongozi wazuri na uchaguzi utaenda katika utaratibu tulioupanga. Tunachoomba tu ushirikiano kwa wanayanga waliokuwepo hapa na pia hata wanayanga waliokuwa nje ya kituo chetu hiki watuombee dua. Madhumuni yetu ni kuiweka Yanga katika hatua nzuri. Na sisi Dunga, kama alivyozungumza mwenyekiti wangu Mzee Dulunga au kiongozi wangu ambaye mtarajiwa tena kwa mara ya pili, hatuna jipya. Sisi tunafahamika, Dunga inafahamika, Msisili inafahamika kwa upande wote wa Yanga, na hasa tukienda kiwanjani. Hili limefifia la muda mrefu, sasa tunataka kulifufua tena liwe kama vile mwanzo au lizidi zaidi ya pale, na tuna imani kwa uongozi utakayekuja hilo litafanyika na maendeleo yatapatikana. Na sisi wanayanga wote tunaiombea Yanga isonge mbele, maendeleo mbele, nyuma mwiko. Asanteni sana.
Na sasa ni zamu ya wagombea kunadi sera zao, tukianza na Chande Sozigwa anayewania nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji.
Naitwa Chande Ramadhani Sozigwa maarufu Bela wa Masongi, ni mgombea wa ujumbe katika tawi la Msisiri B Mwananyamala, wilaya ya Kinondoni. Nipo katika masuala ya uchaguzi. Mie pia ni mgombea ujumbe, nahisi naweza nikawa ndo mjumbe kijana katika tawi hili au katika matawi mengine bila kukosea. Nitahakikisha kwa nguvu zangu zote za ushawishi nitapopata hiyo nafasi ya ujumbe, kuhakikisha nahamasisha wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga Afrika wote tuwe kitu kimoja, na kuhakikisha na nguvu yangu ya uhamasishaji matawi kuwa kitu kimoja na uongozi wa juu katika kushirikiana lolote ambalo litatupa manufaa. Tunajua katika klabu yetu ya Yanga kama kutakuwa na uwekezaji ambao tunahisi sisi utaisaidia kuipeleka timu yetu mbele Yanga, tukiwa karibu na viongozi, tukiwa tunaamini tutakuwa tuko vizuri, basi na mimi niko tayari katika hilo hapo kuhamasisha tawi letu na viongozi wa katika tawi letu na wanachama na wapenzi, tuwe katika swala hilo. Ni hayo tu kiongozi.
Mimi naitwa Idi Athmani Dilunga. Mimi ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africa. Nadhani hata lile jengo tuliokuwa nalo pale tulituta matofali kwa ajili ya uwanja mpaka anakuja Meko kuja kusawazisha pale mpaka tunapata klabu ile. Kuanzia hivyo mpaka hivi sasa tawi letu hili tumelifungua mwaka 2003 hii Dunga. Wakati huo kulikuwa na viongozi wetu wengine weshakuwa marehemu. Marehemu Mohamed Awazi alikuwa mwenyekiti, mjumbe wetu alikuwa marehemu Enoch Mwalubandu, yeye aliwahi kuwa mweka hazina msaidizi wa Dar es Salaam Young Africa pale makao makuu. Mpaka hivi sasa nia na madhumuni tumepata ofisi. Wakati tulikuwa hatuna ofisi, tulikuwa katika nyumba ambayo nyumba yenyewe imeuzwa. Kwa hiyo leo tunashukuru tumepata ofisi kwa michango yetu, na endapo nafasi yangu mimi niliyogombea ni makamu mwenyekiti, na kama watanichagua na chama kubwa, mimi sisemi kwamba Yanga inifanyie nini, bali mimi Yanga nitaifanyia nini. Hayo ndio yangu yaliyokuwa ndani ya uchungu kama makamo wa mwenyekiti. Najua mwenyekiti wangu akiwa hayupo, basi majukumu yote yatakuwa kwangu mimi. Asanteni.
Kwa majina naitwa Fred Peter Munzegule, ni mwanachama wa Dar es Salaam Young African. Pia ni natokea tawi la Dunga Msisiri Mwananyamala, tawi kongwe, tawi mama kwa klabu yetu ya Yanga African kwa Tanzania. Tawi hili ambalo lina miaka 17 toka lilipoanzishwa, lakini hapa katikati lilikuja likastaki kidogo, na baada ya kustaki tukashauriana na wenzetu ambao tuko nao, members wenzetu, wanachama wenzetu wa Yanga kama Mr. Mohamed, tukaamua kwenda kufuatilia kwa ajili ya kulifufua tawi letu. Nafasi ambayo nagombea mimi kwenye uongozi huo ambao tunakwenda kusimika na kurudisha tawi letu la Dunga Msisiri, nagombea nafasi ya makamu mwenyekiti. Na niseme tu kitu kimoja, kwa sababu mpaka tumeamua kurudisha tawi letu tunajua tulichokuwa tunakifanya, na tumeamua kurudi kivingine kuhakikisha kwamba tunarudisha ile hamasa, tunarudisha ule ushirikiano na klabu makao makuu kwa ajili ya kuwasaidia viongozi, kwa sababu kabla hujaanza kulaumu viongozi kwamba kwa nini labda hiki kinaenda hivi, basi lazima huko chini kwanza na wewe ujue wajibu wako ni nini na uweze kuutekeleza. Hilo ndio kubwa zaidi. Kwa hiyo ni endapo nitafanikiwa, tutahakikisha kwamba hayo yanakuwa hivyo, na kuhakikisha kwamba tunaweka ushirikiano mkubwa kati yetu sisi tawi la Dunga Msisiri na viongozi wetu wa makao makuu, ili hali tu kuisaidia timu yetu na viongozi kuweza kuvuka malengo. Asante sana.
Kwa jina naitwa Mohamed Saidi, ni mwanachama wa Dar es Salaam Young African na vile vile ni mwanachama wa tawi la Dunga Msisiri Mwananyamala. Mimi katika uchaguzi huu ambao Mungu akijalia inshallah tarehe 1 nagombania nafasi ya tuseme katibu mkuu ndo nagombania.
Na ni matarajio yangu makubwa kwa nafasi hii ya kiutendaji. Ni nafasi kubwa sana, na ninawaahidi wanachama wenzangu wote wa Dunga kwamba nitaitendea haki. Ninayo mifano mingi tu ya tawi langu, na nina hakika kabisa kwenye uchaguzi huu tunaokuja tutafanya mambo mazuri sana na wanachama wote wa Dunga Msisiri watafurahia. Ni hayo machache, nashukuru sana.
Kuelekea mchezo dhidi ya Simba, mashabiki wa Yanga hawapo nyuma, kwani wametamba kuwa timu yao itafanya vizuri katika mchezo huo utakaochezwa Mei 8 mwaka huu. Wanayanga hawa wa mkoani Manyara, Katavi pamoja na Njombe wametamba kuwa Yanga itapata ushindi mbele ya Simba juma lijalo.
Yaani Simba wanaongoza sawa, lakini hawawezi kuongoza kwa nafasi hii nyingine. Hatutawapa nafasi tena, hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Wameongoza mpaka sasa hivi, lakini si alama tatu tunachukua.
Kuelekea mchezo wa tarehe 8 naona mchezo rahisi sana kwa Yanga, maana Simba ninavyoona hawana kikosi cha kuweza kumfunga Simba, ninavyoona hawana kikosi cha kuweza kumfunga Yanga. Kikosi changu kiko vizuri na kiamini, nakumbukia hata mechi zilizopita ambazo zilikuwa zinahusisha tarehe 8, Simba hanaga ujanja kwa Yanga. Kwa hiyo naamini kwa pointi zangu tatu zipo safi kabisa na magoli yangu ya kutosha.
Nasema uwanja wa Taifa ndo kwake, ila sio kwake pale. Ule uwanja wa Taifa wa Yanga, Simba ameukuta. Unaona, katokea ubavuni kwangu yule. Nyama hana rekodi ya kunifunga mimi, ila mimi na rekodi ya kumpiga. Unaona? Usishangae sana ligi kuu mwaka jana nimempiga goli moja, mwaka huu katoka 2-1-1. Unaona? Kwa mimi ninachosema hii ni dabi, siwezi kutabiri, ila mimi ninachojua kwa akili yangu lazima mnyama afe goli mbili.
Kwamba Simba kwetu lazima atakaa, sio chini ya goli 2, lazima atafungwa Simba tarehe 8. Ndio tunasema kwamba sisi Waislamu wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tarehe 8 ya tarehe 8 hakuna cha Miquissone, hakuna cha Chama, hakuna cha huyu si Mandevu huyu, hakuna cha baba yake na Mo bwana Kagere si nani, hakuna. Wewe wapige kelele we, wapige kelele we, ila sisi Yanga ndio nchi.
Ni wao wanasemaje? Sisi kuelekea katika hiyo dabi ya tarehe 8, sisi kama wanajangwani tunajiamini na kikosi chetu kipo imara na kipo imara na kipo sawasawa, kwa sababu tuna wachezaji wazuri kama akina Carlinhos, akina Yacouba Songne, tuna mabeki pale kama akina Ninja Shaibu mkata umeme, atakata umeme pale. Najua wale wazee wao vibabu akina Kagere watashindwa katika kupambana na watu mabeki kama wale akina Lamine Moro. Kwa hiyo sisi kama Yanga tuna uhakika kabisa na pointi 3 muhimu na tutawachapa goli 2 uhakika kabisa. Sisi kama Yanga tuwe shikamane, tuweze kuwa kitu kimoja, hata kama sasa tunapata matokeo mabovu, tuweze kujiamini, tuingie katika hiyo dabi tarehe 8, tujazane kwa wingi, tujiamini, tusiogope kitu chochote. Sisi kama wana Yanga tunasema kwani wao wanasemaje na kwani wao ni nani mpaka watushinde sisi?
Kwani wao wanasemaje? Sisi kama Yanga tunasema mnyama hawezi kutoka kwa Mkapa pale. Hata kama anaongoza ligi, sisi lazima tutamtafuna kama tulivyomtafuna mwaka jana na mwaka huu lazima tumtafune. Waje tu wote wapenzi wa Yanga wasihofu, sisi tuko vizuri hata kama tumefungwa na timu ya Azam, lakini hayo ni matokeo ya kawaida tu, lakini mnyama kwetu lazima atapigwa tu.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Simba lazima afe kwa Mkapa, daima mbele, nyuma mwiko. Kwani sisi na wao lini?